Mheshimiwa mbunge wa Momba, Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa hii nafasi. Naomba kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ipo tabia ambayo imezoeleka na sasa hivi imeota mizizi ndani ya jimbo la Momba. Kuna tabia ambayo watu wanawakata watu mapanga kutokana na imani za kishirikina, lakini pamoja na baadhi ya migogoro ya ardhi. Katika kipindi cha miezi mitatu ambayo tulikaa hapa bungeni kwenye bunge la bajeti, zaidi ya watu watano waliuliwa. Na siku 4 zilizopita diwani mstaafu wa kata ya Kapele ameuliwa kwa kitendo hicho hicho. Ni nini tamko la serikali ili kutusaidia kudhibiti tabia hii, ikiwezekana kuiondosha kabisa, ili wananchi wa jimbo la Momba tuweze kuishi kwa amani, kwa upendo na mshikamano, ili tuweze kujenga nchi? Asante sana.
Ufafanuzi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Condester mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Tunayo migogoro ya jamii zetu kwenye ardhi, kati ya jamii moja na jamii nyingine. Tuna migogoro ya jamii na hasa wale walioko kwenye mipaka ya hifadhi zetu, kati ya wahifadhi na wananchi. Lakini kuna hiyo migogoro ya imani za kishirikina ambayo iko sana kwenye jamii, katika jamii mbalimbali. Sasa sisi kama serikali, moja ni kusimamia kwanza, kutoa wito kwa Watanzania kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki kuwa ya amani na utulivu, na kwamba kila mmoja lazima azingatie sheria na kuzuia sana watu kuchukua hatua mkononi au sheria mkononi na kufanya mauaji. Sisi bado tunasimamia sheria pale ambako linajitokeza tatizo la namna hiyo na mtu ameamua kuchukua sheria mkononi, naye tunamtia hatiani. Lakini bado kutumia viongozi tuwapoweka kwenye maeneo hayo, watendaji wa vijiji kwenye ngazi ya vijiji, watendaji wa kata kwenye ngazi ya halmashauri na wakuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa kamati ya ugawaji ardhi kwenye wilaya ile na anashirikiana kwa halmashauri. Wao wameendelea kuelimisha jamii umuhimu wa kila mmoja kuzingatia sheria pale anapohitaji ardhi, na hata kama pale una ardhi alafu mwingine anaingilia, lazima ufuate mkondo katika kutatua migogoro. Kwa hiyo nini serikali inakifanya sasa? Kwanza kusimamia sheria, sheria ambazo zinagusa maeneo yote ikiwemo ya ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anachukua hatua kwa maamuzi yake, na kama itatokea tatizo basi hatua thabiti ya kupeleka kwenye vyombo vya sheria, hiyo lazima izingatiwe. Lakini mbili, tunaendelea kufanya marekebisho kadhaa ya migogoro hii ya ardhi kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, kati ya jamii na maeneo ya hifadhi na maeneo haya ambayo yamehifadhiwa, ili kufanya jamii inayozunguka maeneo hayo, jamii ambazo zinashirikiana katika kufanya kazi zao kila siku, ziweze kuishi kwa amani. Hatua hii ndio inasaidia maeneo mengi sasa hivi kuwa tulivu, na migogoro yote imeendelea kuratibiwa kwa kuunda mabaraza ya ardhi kwenye ngazi za wilaya, mikoa, ili pale unapopata tatizo kila mmoja aende kwenye chombo cha sheria. Hiyo ndio njia sahihi ya kuondoa migogoro hii. Huo ndio utaratibu ambao kwa sasa tunaosimamia wa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili kufanya eneo hili kuwa la utulivu zaidi. Asante.